Tunaendelea kushughulika. Mingi sana tunasikia hata upepo inapiga na hapa tunaishi katika nyumba za mbao zenye sasa yaani upepo inaingia ndani, lakini tunaendelea kuvumilia tu. Ni hivyo. Songa hivi. Nianza. Sasa tunataka kusema ya kwamba tuko katika maeneo ya mnasema inaitwaje?
Seria. Laikipia.
Seriat.
Seria.
Seria Laikipia County, penye ambao unaona ya kwamba hamna watu mahali hapo, unaona ni mahali tambarare, hakuna nyumba.
Naitwa Seria.
Naona hapa sasa ni miti ya makonge, mvua yenyewe hakuna. Vile vile maji hapa ni shida, chakula kupata mboga ni shida. Hata penye tunaelekea kwenda kufanya mkutano ni safari ya kutembea kilomita mingi sana ndio tufike pale. Kwa hivyo tunaendelea na huduma hizi tukiwa hapa na ndugu Amos, tuko na ndugu Dennis, ndio unaona amebeba mizigo. Watoto wadogo hapo wamebeba mahindi wanaenda kusiaga ndio tukule, wamebeba bag za makini, projector na laptop za kwenda kupeperusha ujumbe huu. Sasa unaona hii safari ni ndefu na tunaendelea kuvumilia. Sijui kama ikinyesha barabara kama hii hatutaweza kupita. Ya sasa hapo ukiangalia hata bado hatujafika. Naona kama ile ni wapi pale ile maeneo kwa nyumba huko?
Seria.
Salga.
Kidogo pale.
Ile ni town ama ni nini?
Ni katano kadogo tu.
Kasenta. Sasa huku tunaenda tunapita wapi?
Hii ni shortcut. Na hii ni shortcut na hii ingine ni yote.
Kwa hivyo hii ni barabara na hii ni shortcut hii.
Ni lami. Ile lami. Na ile lami huko. Huo ni magari huko zinapita. Magari, magari inapita hapa. Hii ni shortcut.
Hey, hii safari ni ndefu lakini tunaendelea tu.
Sasa ni pale tu. Pale hivi tu.
Tukiomba Mungu atujalie na atupe neema ya kufanya hii kazi ili ya kwamba tufikishe watu wa Mungu katika safari ya mbinguni. Unaonaje hii kazi kijana? Eh? Eh. Watu wenyewe hawapo, unajua hapa ni skimu sasa ndio naendelea kutengeneza clip yenye nitashare kwa mtandao. Seria.
Ile deserted place.
Hmm?
Hii place bwana.
Sinaona hata hakuna poma. Na huku milima yote hii hakuna mtu. Sasa hii ni chango bwana hii.
Uko unalima shamba?
Tunaendelea kupigana na hii sasa. Mungu nyota zake yeye ndiye atakuja kututumainia kwa sababu sisi ni wana wake, ili ya kwamba tuoneshe ni kitu gani tunastahili kufanya, kwa sababu ametuambia tukiwa katika sayari ya dunia tunatembea bila alitembea milima na mabonde.
Post, chuka post.
Kwa vile ukitazama hii milima sasa, ukitazama hapa ni milima mirefu. Kuchangamana na hao watu ambao tunaita ni bandits au wa Samburu na watu wa hapo. Najua sasa hapa kama Sabato haijulikani na hakuna haitambuliki kama Sabato ni nini. Hiyo jina Sabato ni historia. Hata jana tulipokutana na wao tukisemezana, walisema ya kwamba Sabato haijasikika, hata hawajui Sabato ni nini. Ndio mara ya kwanza hata kusikia kwamba kuna kitu inaitwa mkutano ya Injili Crusade, hiyo sasa ni historia, hawajui kitu kama hiyo. Ujumbe haijafika na ni hapa Kenya. Unajua hata tumejaribu kutafuta kama conference gani ndio watu watupatie hata njia ya kufanya ujumbe penye tutaweka town mzuri, hatujapata, lakini sasa ndio tuko njiani kutembea kiguu tuone penye town iko, ndio tuweke ujumbe huu ili ya kwamba tuendelee kupeperusha, sababu tumebeba spika zetu, tuko na projector na mashini zote, ndio tuanze kupeperusha mahubiri hapa. Hiyo ni mzuri sana mtumishi wa Mungu. Kabisa kabisa.
Ndio hiyo, hata kwa ile boma penye tunaishi au wenyewe ndio walisema ya kwamba mzee wa hiyo boma sasa mwenyewe alijitolea kusema mambo ya nini kupokea ubatizo, hata ingawa alipatwa na ajali, sasa miguu ikavunjika, akapigwa na chuma. Sasa alikubali tukamwongelesha kuja kupata ubatizo, na hiyo familia ni ya watu wengi, hata wengine ni maaskari pale Nairobi walikuja. Sasa tunakaa nao usiku, tunafanya mkutano na wao mpaka masaa yale sasa watakubali kwamba hakika Yesu ni Mungu wa Sabato. Huyo ndio ujumbe tunaendelea kuona vile itakuwa, sababu tulibeba vyakula na kila kitu, tunashughulika na wao hapa, tunakula pamoja wakifanya mambo yao jinsi hiyo. Unahitaji ubatizo. Unajua, kulingana nami vile nimesoma katika maandiko, ndugu Wycliffe, kile ambacho nimepata katika ubatizo, hauna hizo vizuizi watu wanaweka. Sijaisoma andiko kama hilo, hata ijapokuwa Mungu anasema ya kwamba mwanamume mwenye anafanya kazi ya Bwana, mzee wa kanisa ama msimamizi, inasema kwamba huyu mwanamume wa mwanamke mmoja, unaposoma katika Timotheo wa kwanza 3 ile fungu la kwanza kuteremka. Sasa hizi vizuizi zingine zinasema ya kwamba eti mtu imewezekana yu na wake wawili asipokee ubatizo. Hilo andiko sasa pata direct kwa Biblia ili ya kwamba nielezee, isipokuwa kile najua atazuia kutofanya ni ya kwamba hawezi akawa kiongozi wa kanisa wa assembly yoyote ile, ndio maandiko inasema. Lakini katika meza ya Bwana, unajua ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho ile 11 ile ya kwanza 11 kianzio 29 kuteremka, maandiko inaeleza vyema ya kwamba anayepokea meza ya Bwana ni ukumbusho wa Yesu Kristo. Kwa hivyo hata ukiangalia mtu alikuwa anaitwa Judas pia alishiriki katika hiyo meza, hata ingawa alikuwa anaenda kumtoa Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi kama wachungaji na watumishi wa Mungu hatujapewa kibali ya kumzuia asipokee katika meza ya Bwana, sababu maandiko inasema unajioji mwenyewe. Ukisoma lile fungu la 23 kuteremka, usipojioji usipokea jinsi isivyo, kumaanisha ya kwamba utajiletea makosa na utakosa na utakufa. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza ile 2 ukisoma 11, maandiko inasema vizuri, hamna mwanadamu yoyote atakaye kifahamu kilicho ndani ya moyo wa mtu isipokuwa mtu mwenyewe. Sababu ukiwa mtu amekuja mbele na amesomewa haya maandiko, yeye sasa atakuwa amejioji na anataka kuingia katika meza ya Bwana, na tukimkataza yeye itakuwa kwamba ni hatia, kulingana na vile mimi nasoma maandiko. Unaona kitabu hicho, ukumbuke vizuri ndugu Wycliffe, sisi tumechengwa katika misingi. Ukisoma Waefeso 2:20, tumechengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kuangalia katika hilo na kanisa hili ambalo ni ya Adventista, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu lake la kwanza inasema ya kwamba kulionekana ishara kuu mbinguni, mwanamke amevikwa jua na amesimama juu ya mwezi na ako na taji ya nyota 12 kichwani mwake. Sasa ukitazama katika maandiko unagundua ya kwamba mwanamke ni kanisa, kuna wanawake wawili, kanisa safi na kanisa ambalo ni asi. Kwa hivyo tunaongea kuhusu kanisa safi ambalo ni mwanamke amevikwa jua. Na kuvikwa jua, ukitazama katika Zaburi 37 fungu la 5 na 6 inasema ya kwamba ni it is righteousness of God. Na hata ukisoma katika ile Ufunuo 19 fungu lake la 7 na la 8 inasema jinsi hiyo. Na ukiangalia katika jua sasa inamaanisha mwanga.
Ukisoma katika Zaburi 119 105 inasema kwamba ni neno lake ambalo ni Biblia. Kwa hivyo kanisa hili la Mungu limejengwa katika usomi wa maandiko. Ndio sasa ukiangalia katika Mwanzo 1:16 inasema ya kwamba Mungu alifanya mianga miwili mikuu, na ule mwanga mkuu unatawala mchana ambayo ni jua, na ule mwanga mdogo unatawala kwa giza usiku ambao ni mwezi. Sasa ndio nagundua ya kwamba kanisa hili limejengwa katika misingi ya kibibilia, na zaidi ya yote ukisoma katika Petero wa pili 1 fungu la 19 inasema kwamba nini mna lile neno la unabii ambalo ndio linalong'aa katika giza. Kwa hivyo sasa mwezi ndilo neno la unabii ambalo ukikosa hiyo taa ikizimika, kumaanisha utaenda mbinguni. Kwa hivyo hilo kanisa limejengwa jinsi hiyo, na hiyo ndio tunaamini na ndio mapenzi ya Mungu. Ni hivyo. Unajua watu wengi ndugu Wycliffe, watu wetu hawasomi maandiko na wanakataa roho ya unabii. Watu wangekuwa wanasoma maandiko na roho ya unabii, hawangeanguka, hawangekosa katika kuyaelewa yale yaliyo mapenzi ya Mungu na kila Mungu anahitaji tufanye kama watu. Mimi nimebatiza wengi wa namna hiyo, na nakataza watu wachana na hii maneno na wasomee mafungu. Na hakuna fungu hata moja inazuia mtu asibatizwe. Hiyo ni kama kuzuia mtu asiingie katika mbinguni, na hii hatuchaambiwa. Hatuchaambiwa tuhukumu. Sisi tumeambiwa kwamba tuelekeze watu katika wema. Na unajua hicho kitabu umetaja, mimi hata sikisomi. Si ni kitabu inabadilika in every 4 years. Sasa na hiyo sasa Mungu anasema ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 2 ukisoma 14, 13 na 14, yaani ukianzia 12 na 13 inasema ya kwamba sisi ujumbe tulio nao haujatoka kwa wanadamu wala tujafundishwa na wanadamu, isipokuwa umeletwa kutoka kwa Mungu na tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wataelewa mambo ya kiroho ambao ni Roho Mtakatifu. Wale kumaanisha ya kwamba waongozi na Roho Mtakatifu hawataweza kuelewa, na ndio wengi katika sayari ya dunia. Na hata ukisoma katika Methali 3:5 inasema ya kwamba mtegemee Mungu katika mambo yote, usitegemee mawazo yako. Kwa hivyo kila ambacho tunategemea ni vile vitabu vilivyoandikwa kupitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, sio vile ambao wanaume wanakaa wanaandika mawazo yao wanaletea watu kabisa. Ndio hiyo mpaka sasa ukiona sasa kama kuna funzo ile la utatanishi ambalo ni la utatu, ukilitafuta kwa maandiko halipatikani, sababu katika kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 9 nasema about the Godhead, na alikuwa amekaa ndani ya Kristo. Sasa na hiyo ukiangalia mafungu mengine unagundua kwamba hapo kuna giza, na hii giza ukitaka kuiondoa unapata watu wengine wanaona wanasema ya kwamba nyinyi mnafunza vibaya, lakini maandiko haisemi hivyo. Lakini kinachonifurahisha, Mungu mwenyewe wakati utafika atabainisha mbingu na mbichi, kama vile anasema katika Mathayo 13 kiasi 26 kuhusu magugu na ngano. Ni namna hiyo mtumishi. Uliniambia kuhusu ile maandishi. Sawa, hiyo utanipigia. Sawa, asante. Tarehe 7 nitakuwa nyumbani.
Kabisa. Asante sana, wacha tukumbushane. Amina kabisa. Amina sana, Mungu akubariki, tuzidi kuombeana. Asante sana. Kwa hivyo ndugu wetu watazamaji, hakika hapa tumefika mahali panaitwa Siririet, ambapo ukiangalia katika mtaa huu hapa ndio tutakuwa tukifanyia ujumbe huu kwa majuma mawili. Ukitazama ni mtaa ambao unaendelea kukua, ila tumetembea safari ndefu penye tumetoka kwa dakika 59 tukitembea mguu mpaka tumefika kwa mtaa huu. Hapa ndio tutakuwa tumepeperusha mahubiri haya kutoka kwa haya majuma mawili, ili ya kwamba tukinenea watu wa hapa kwamba Yesu yuaja. Kwa hivyo ukiona hizo kilomita zote tumetembea, hapa ndio kuna mtaa na ndio nakutana na watu. Kwa hivyo tuzidi kuombeana, tuzidi kuoneana mema, na zaidi ya yote tuzidi kusaidiana katika safari hii kuendelea, ni kupitia kwa jina la Yesu tunakuamini. Mungu awabariki sana.